Hayawi hayawi huwa na ndizo dakika za lala salama nchini Marekani. Fahali wawili wakiwa sasa wanasubiri hatima yao hapo kesho, yani nani ataingia ikulu ya White House mwaka ujao. Rais wa sasa Barack Obama akiwa na msukumo wa kutetea kiti hicho kwa chama chake cha Democratic.
Governor Romney, he's a very talented salesman. So in this campaign, he has tried as hard as he can to repackage the same policies that didn't work and offer them up as change.
Naye Mitt Romney wa chama cha Republican akiwa hamwachi nafasi hata kidogo. Pia naye ameshakata kauli kuwa ikulu ndiyo itakuwa tamati ya safari yake.
President Obama promised change, but he could not deliver change. Now I promise change, and I have a record of achieving real change.
Tayari kura za maoni zinaashiria kuwa kinyang'anyiro hiki ni cha kufa kupona. Asilimia za wastani kwa wote zikigonga kati ya 48 na 50, huku wote wawili wakiwa na uungwaji mkono wa karibu sana. Sera kuu za kampeni zao ziliegemea ukuzi wa uchumi, kubuni nafasi zaidi za kazi na ustawi wa jamii.
I'll bring people together, doing big things for the common good. I won't just represent one party, I will represent one nation.
You may not agree with every decision I've made. You may at times have been frustrated by the pace of change, but you know what I believe. You know where I stand. You know I tell the truth. And you know I'll fight for you and your families every single day as hard as I know how. You know that.
Kulingana na mfumo wa uchaguzi nchini Marekani, kuna majimbo makuu ambako kivumbi kinatarajiwa na ndiko kampeni za mwisho mwisho zilipoelekezwa. Florida, Ohio, Virginia, North Carolina, New Hampshire, Colorado na Iowa ikiwa miongoni mwa majimbo hayo yenye mvuto mkubwa. Rais Barack Obama tayari alishapiga kura yake, kwani mfumo wao unakubali wale wenye shughuli nyingi kuanza kupiga kura wiki moja hivi kabla ya tarehe kamili. Wakenya wengi wanafaa kuanza kutarajia matokeo rasmi mwendo wa saa 11 asubuhi ya Jumatano, na ubalozi wa Marekani humu nchini utakuwa ukifuatilia matokeo hayo moja kwa moja, kwani Wakenya wengi wanajihusisha na rais wa sasa Barack Obama anayeaminika kuwa na mizizi yake humu nchini. Kufungwa rasmi kwa kampeni usiku wa leo kutawaacha wengi na kiu ya kutaka kujua mbivu na mbichi nchini Marekani. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.